Mwambie furahi wewe. Mwambie basi piga kigelegele. Haleluya. Amen. Watu wa Mungu, Mungu ni mwema. Haleluya. Siku zote Mungu anatuwazia mema. Ila wanadamu huyo yule nayo anaweza kugeuka. Kabla sijahubiri swali langu liko hivi. Mmeshanipungia mkono? Punga tena. Mbona wewe hujapunga? Tumpungie Yesu sasa. Kabla sijahubiri naomba niseme hivi. Nina swali. Swali liko hivi. Lipi jema kati ya haya mambo mawili? Hebu kaa. Waimbaji, asante. Tuliza akili yako wakati nauliza hili swali. Ni lipi jema kati ya haya mambo mawili? Ni mambo ya msingi yanaweza kukusaidia. Lipi jema kati ya haya mambo mawili? Kuambiwa ukweli hata kama huo ukweli unaumia au unakuumiza, au uambiwe uongo kulinda maumivu, yani kulinda furaha, kuilinda furaha yako, yani ili uendelee kufurahi. Uelezwe uongo halafu uendelee na furaha yako. Lipi zuri? Kweli? Kwa hiyo unakubali uambiwe ukweli, si ndio? Hata kama unauma, si ndio? Yaani ni kama vile unavyodungwa sindano, inauma lakini unapona, sawa? Kwa hiyo wote tunachagua hivyo, sawa? Anayepinga nyoshe mkono kwamba bwana we, huo ukweli wenu kaeni nao pembeni. Mimi naomba tu furaha yangu iende. Swala ya kuambiana ukweli hapa alafu niondoke na kihoro sio vizuri. Yupi anasema hivi apunge mkono? Wote tumekubaliana tuelezane nini? Ukweli. Na Biblia inasema kweli itakuweka huru. Sasa nisikilize kabla sijasoma neno na kabla pia sijahubiri. Maisha tunayoishi kule majumbani kwetu, uwe una nyumba ya kwako, unakaa kwako au umepanga, tunakuaga na majirani. Jirani katika nyumba za kupanga au jirani katika nyumba umejenga, jirani yako. Kati ya wale majirani kuna wanaokuwazia mema mazuri, na yamkini wakati mwingine wanakuombea na wewe huwa unawaombea. Lakini katika yule au wale wanaokuombea, wanaokuwazia mazuri, kwa kuwa tumechagua kuambiwa ukweli, wako majirani huwa hawanaga uvumilivu wa kukubembeleza, yani wa kukupaka paka mafuta. Wao huwa wanaendaga straight kwenye swala la kukueleza ukweli. Na kuna jirani mwingine yeye kazi yake kukupamba. Yaani anakuongelea tu vizuri, akikutana na wewe anakuongelea vizuri, lakini akienda pembeni huko anakupiga madongo. Sasa naomba watu wa Mungu, kati ya hawa watu wawili, Mimi nakushauri leo, ukimuona mtu anakuja hanaga mashaka na kuambia ukweli ana kwa ana, na huo ukweli wakati mwingine unauma, huyo ndiye anayekuombea maombi ya ukweli huko anakokuwa anaishi. Kuna wengine hawajaelewa. Leo umeelewa. Yaani wale watu wa kweli wale wanaokuja kukuambia hivi, mtumishi, mama fulani, wewe umeokoka kweli, lakini mbona wewe una maneno magumu? Wewe umeokoka kweli, unasali, tunamsikiaga mchungaji Mahundi, hata mimi nilienda aliniombea, niko Katoliki lakini aliniombea, hakika Mungu aliniponya katika hayo niliyopitia nayo. Yule baba mzuri tu, lakini tunavyoishi na wewe mbona tofauti na kule unakosali? Mbona ukiongea na mmeo, ukiongea na mkeo, ukiongea na watoto, lugha unazotoa ni ngumu? Hebu badilika. Huyu mtu wa namna hiyo akienda nyumbani huwa anaomba, maombi yake yanakuwa ya kweli kwamba Mungu msaidie yule mtu. Anasema ameokoka, lakini lugha zake ngumu. Lakini yule anayekupamba pamba na hayo ulionayo makando kando akuambia ukweli, alafu ndo rafiki yako, nakwambia nyumbani kule maombi yake, mimi najua wewe unajua naombaje. Najua wewe unajua huwa naombaje, si ndio eh? Sasa kwa nini nimeongea haya? Nimeongea hivi kwa sababu wajue watu ili uishi na hao watu. Usidhani kwamba kila anayekuja kwa sura ya ubembelezi, sura ya kukupamba, huyu ni mwema. Hapana. Lakini yule anayekuja na kuambia acha ujinga, anayekuambia acha hivi, anayekuambia acha hivi, huyu mara nyingi watu huwa hawampendi. Sasa kuanzia leo nenda kampende mtu anayekuambia kweli. Sema amen. Sema haleluya. Kweli itakuweka huru. Nani amenielewa? Na nakwambia hivi, ukifurahia hiki nilichosema, na nasema ni kweli kabisa kuna jirani, ni kweli kabisa kuna majirani unaowaombea na wanaokuombea, wengine ni wanafiki, lakini wengine ni wa kweli, kama vile kweli wanavyoisema kwako, lakini matokeo yake inawezekana wewe humpendi huyo mtu kwa sababu anakueleza ukweli. Sasa nenda kampende mtu anayekuambia kweli. Achana na mtu anayekupamba pamba wakati unajua kabisa kwamba anachonisema, anachonipamba nacho ni si kweli, mimi siko hivyo. Usimfurahie mtu wa namna hiyo, anakulemaza, anakupeleka jehanamu. Watu wa Mungu, haleluya. Ehe. Hii ilikuwa iko nje na ninachoenda kufundisha, lakini ndani yangu nasikia nikiseme. Sasa naenda kwenye somo leo tarehe 9. Somo linasemaje? Haya nayo ni maajabu mengine. Somo linasema nguvu ya akiba.
Nguvu ya akiba, somo la leo. Nguvu ya akiba. Naomba fungua kitabu cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 41, tutasoma mstari ule wa 15 hadi 36. Hapo ndipo ulipo msingi wa somo letu, nguvu ya akiba. Kumbe akiba ina nguvu. Aliyetufungulia, aliyetuongoza ibada ya matoleo akaongea. Sasa Mungu ni huyo na Roho ni huyo, anasema leo na anasisitiza Mungu kwamba kumbe kuna kuweka akiba, na katika kuweka akiba basi kuna akiba ile ya jumla, akiba ya jumla. Mimi ninaenda kufundisha juu ya ujumla wake, halafu wewe utapata ufahamu kwamba huu ujumla katika Mungu kuna nini na katika duniani mimi naishi kuna. Haleluya kanisa. Mwanzo 41 mstari wa 15 hadi 36. Ninatamani wa kiroho tusome. Mwanzo 41 sura na ule mstari wa 15 utatusomea hadi ule mstari wa 36. Tafadhali wa kiroho twende hapa.
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. 16. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Farao akamwambia Yusufu, katika yangu nalikuwa wanatoka mtoni, wanono wazuri, wakajilisha manyasini. 19. Kisha tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, dhaifu, wabaya sana, wamekonda. Katika nchi yote ya Misri sijaona kama hao kwa udhaifu. Na hao ng'ombe waliokonda wabaya wakawala wale ng'ombe saba wa kwanza wale wanono. Na walipokwisha kuwala, haikutambulikana ya kwamba wamewala, bali wakaonekana wabaya kama kwanza. Basi nikaamka. Kisha nikaona katika ndoto yangu, na tazama, masuke saba yanayotokeza katika bua moja, mema yamejaa. Na tazama, masuke saba membamba dhaifu yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada ya hayo. Na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema. Nami nikawaambia hao waganga, wala hakuna awezaye kunionyesha maana yake. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba ni mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayafanya hivi karibuni. Tazama, miaka 7 ya shibe inayokuja katika nchi yote ya Misri. 30. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, Na njaa itaiharibu nchi, wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa itakayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha, na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena. Akaweka wasimamizi juu ya nchi na kutwaa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba. Na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa.
Haleluya. Kanisa, haleluya. Sasa shika kalamu yako vizuri sana, nisikilize, andika kama nitakavyokufundisha. Kitabu cha Methali, Methali 21:20 inasema hivi: kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza. Narudia, kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza. Nisikilize vizuri. Ni vyema kuwa mtu mwenye maisha yenye mpangilio. Yaani ni vyema kuwa na maisha yenye mpangilio. Mtu ajuae kuyapangilia maisha yake na sio kuishi hovyo hovyo, maisha ya kutapanya. Ni vizuri katika somo hili ninalofundisha leo kwa habari ya nguvu ya akiba, yani kujiwekea akiba. Basi somo hili linaanza katika mtu au liko katika mtu ambaye anaishi katika maisha yenye mpangilio. Huwezi kuweka akiba kama huna mpangilio wa maisha. Maisha yenye mpangilio yanampelekea au yanamfikisha mtu katika kuwa na akiba, kuweka akiba. Ni vizuri sana uwe mtu wa mipango, mipangilio ya maisha. Usiwe mtu unayeishi kama unakimbizwa, kama unaondoka kesho. Hapana, ni vizuri uishi maisha yasiyo ovyo ovyo. Akiba ni nini? Akiba ni mali, pesa au vitu unavyovitunza kwa matumizi ya baadaye. Akiba ni nini? Akiba ni mali, pesa au vitu unavyovitunza kwa matumizi ya baadaye. Kwa lugha rahisi, akiba ni kujizuia kutumia kila ukipatacho leo. Kwa lugha rahisi, akiba ni kujizuia kutumia kila ukipatacho leo ili kutumia kesho. Haya ni yanenayo, hakika ni mpango wa Mungu.
Kusudi la hiki ninachoenda kuwafundisha, kusudi la somo hili, nguvu ya akiba, kusudi lake ni nini? Nafundisha somo hili ili kusudi lake liwe hivi, ni kukuelekeza, kukufundisha hekima ya Mungu juu ya utunzaji wa mali, na kufundisha hili somo la kuweka akiba ili uwe na hekima ya Mungu kwa ajili ya kutunza mali. Tunao ushahidi wewe na mimi, na kama sio wewe mwenyewe basi ulisikia kwa mtu, basi uliona katika yamkini koo yako au katika familia yenu kuna waliokuwa na mali, halafu kisha saizi wako bankrupt, wako hoi. Yamkini ni wewe. Lakini tatizo lilikuwa ni nini? Tatizo lilikuwa ni ulipokuwa umehozi, ulipokuwa una hizo mali, ulipokuwa na hizo fedha, ulipokuwa na hizo assets, hukuwa makini kuweka akiba. Au huyo unayemjua ambaye leo analia ni kwa sababu hakuwa makini, akili yake haikupata akili ya kuweka akiba. Matokeo yake leo analia, ana huzuni, ana machungu ya moyo. Kwa nini? Amepoteza. Kwa hiyo somo hili nitakapofika mwisho, Mungu atairuhusu roho ile ya kutunza, kuweka akiba ikae ndani yako. Kwa nini nakufundisha kwa habari ya somo hili? Kukujengea moyo wa uwajibikaji na nidhamu ya fedha. Na kufundisha somo la kuweka akiba ili uwe na nidhamu ya fedha na kuwajibika. Watu wengi sio wawajibikaji. Kutunza au kuweka akiba ni kuwajibika kwa hali ya juu. Ukimwona mtu anaweka akiba, ujue huyo mtu ni muwajibikaji wa hali ya juu. Ni mtu anayejua anachokifanya, anachokipata. Kwa hiyo atakula, lakini ataweka nini? Akiba. Mambo haya mawili ndio maana na kufundisha hili somo. Mhubiri 11:2 anasema hivi. Mhubiri 11:2 anasema, uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Watu wa Mungu, haleluya. Mungu anapokujalia neema ya kuwa navyo, usiwe mchoyo. Biblia inasema wagawie watu 7 mpaka 8 wakati unavyo. Wape watu, wagawie watu kwa kadri Roho atakavyokuongoza. Wape watu hivyo ambavyo Mungu anakujalia kuwa navyo. Mpe wa kwanza, mpe wa pili, mpe wa tatu, hata wa saba. Ili nini? Biblia inasema hujui kesho nchi itakuwaje. Haleluya, watu wa Mungu. Hujui kesho itakuwaje. Kwa hiyo ni vizuri kuwapa watu, kuwagawia watu kile Mungu anakupa. Sikiliza, kuna sababu gani ya kuweka akiba? Andika hivyo. Sababu ya kuweka akiba. Kwa nini tuweke akiba? Kwa nini tunaweka akiba? Tunaweka akiba kwa sababu namba 1, kwa ajili ya kesho isiyojulikana. Kesho wewe huijui. Tunaweka akiba kwa sababu ya kesho isiyojulikana. Maisha hubadilika, akiba ni kinga.
Tunaweka akiba kwa ajili ya kesho isiyojulikana. Kwa nini? Kwa sababu maisha hubadilika, akiba ni kinga. Namba 2, tunaweka akiba ili kusaidia wengine, kama nilivyosema, kama mhubiri anasema hapo, gawia watu. Namba 2, tunaweka akiba ili kusaidia wengine. Kwa nini? Ukiwa na akiba unaweza kuwa baraka. Kwa hiyo kumbe tunaweka akiba ili pia tusaidie wengine. Tunamuona kule Yusufu, Farao alivyoota ndoto na majanga yale aliyoyaona, fasili ile ilishindikana. Yusufu Mungu akampa kumfasilia Farao, akamwambia yampasayo kufanya. Sasa tunaweka akiba ili kusaidia wengine. Tumesoma lile neno Yusufu baada ya kumfasilia Farao kile kilichokuwa amekiota, hakika ndivyo ilivyokuwa. Kama utaendelea kusoma huko mbele utaona ya kwamba baada ya kuhifadhi mazao yale, si tu Misri ilifaidika na nchi zingine zilienda kuhemea. Watu wa Mungu, haleluya. Ehe. Wagalatia 6:10 anasema hivi. Wagalatia 6:10 anasema, kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Na hasa jamaa ya waaminio. Tunapopata nafasi ya kuwa navyo vitu, kwa nini tuweke akiba? Namba 3, ili ya Mungu, ili kuhudumia Injili, kuhudumia vyombo vya muziki haviimbi vizuri, unaponunua ili kuwezesha mchungaji, kuwezesha watumishi wanapohubiri, wanapoleta ujumbe kwako, ujumbe ufike sawa sawa, kujenga majengo kama hivi. Na kwa sababu tunao utulivu, sasa tunaenda kujenga hii madhabahu. Hivi vitambaa hapa sivitaki. Sema haleluya. Hivi vitambaa sivitaki, na hata wewe najua uvipendi. Nani anavipenda? Unavipenda hivi vitambaa? Kwa hiyo tunaenda kupajenga hapa papendeze, na tunaenda kuendelea kama nilivyosema, wala sitarudi nyuma. Tunaenda kuzungushia na humo pembeni ili tuwe ndani. Sema haleluya. Akiba tutaleta kumjengea nani? Bwana. Hebu mtikize mwenzako mwambie, mimi najua wewe una akili, uliweka akiba. Mchungaji anakukumbusha tu, ninachojua mimi, wewe una akili. Mwambie wewe una akili, unayo akiba, tutaichukua, tutakuja kuhudumia hemani kwa Bwana. Hebu shangilia kwanza. Hii imekaa vizuri. Haleluya. Ehe, imekaa vizuri. Namba 3 anasema kwa ajili ya huduma ya Mungu. Wanawake walimsaidia Yesu. Wanawake walimsaidia Yesu kwa mali zao. Tunasoma wapi? Tunasoma kitabu cha Luka 8:3 pale. Biblia inasemaje? Luka 8:3 anasema, na Yohana mkewe Kuza, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Sema amina.
Wanawake hoye! Wanawake hoye! Biblia inaniambia pale wanawake walimhudumia Yesu kwa mali zao. Hata mimi kwa kweli, si mnaona nilivyopendeza eh? Kuna wamama wananinunuliaga suti, wako humu ndani humu, ila wananipaga hela. Sema haleluya. Ila wamama bwana wananivisha, na mke wangu na unaona alivyopendeza. Tunamshukuru Mungu. Haleluya. Ndio kwa maana nawatumikia kwa furaha. Biblia inasema hivi, inasema na Yohana mkewe Kuza, wakili wa Herode. Hivi huyu mwanamke alikuwa wakili wa Herode. Herode alikuwa sio mtu mdogo, ni kama rais wa nchi. Hawa walikuwa wanamhudumia nani? Yesu kwa mali zao. Mali zao, kama ni mavazi, kama sio ni vitu gani, chakula. Wale wamama walikuwa wamemzunguka Yesu wakimhudumia. Kwa hiyo ukiona mtu anamhudumia mtumishi wa Mungu, wewe usianze kusema, na kwa sababu humu ndani hakuna anayeweza kusema hivi. Mwache mtu amhudumie mtumishi wa Mungu kwa sababu ni andiko. Sema haleluya. Kwa hiyo mimi leo nafundisha kwa habari ya kuweka akiba. Kuweka akiba si ukiwaza kumhudumia mtumishi, si ukiwaza kupeleka kanisani vifaa, kupeleka kanisani, unatoa kwenye akiba. Ngoja nishuke hapa. Namba 4 inasema, kwa nini tunaweka akiba? Namba 4 ni ishara ya kumiliki, ishara ya kumiliki hekima za Mungu. Mtu anayeweka akiba huyo tunamwangalia kwamba ana hekima za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu akiba ni tabia ya Mungu. Yaani kuweka akiba ni tabia ya Mungu. Elewa kuwa akiba sio ubahili, ni hekima ya kiroho inayotukinga na aibu ya baadaye. Andika vizuri. Elewa kuwa akiba sio ubahili, ni hekima ya kiroho inayotukinga na aibu ya baadaye. Akiba hujenga tabia ya uaminifu kwa Mungu na mali. Akiba hujenga tabia ya uaminifu kwa Mungu na mali. Akiba haiwezi kuwapo ikiwa hakuna roho ya nidhamu na kutosheka. Akiba haiwezi kuwekeka, hauwezi kuweka akiba ikiwa huna roho ya nidhamu na kutosheka. Mungu huwa anawabariki watu, lakini watu huwa hawatosheki. Anashindwa kuweka akiba kwa sababu hatosheki. Kazi yake kufukia tu mdomoni. Zitapigwa chips asubuhi, mchana na jioni. Watu wa Mungu, haleluya. Ehe, hatukatazi kula vizuri, ni agizo. Lakini unapokula vizuri hakikisha unaweka akiba. Usile vyote. Watu wengi wanakula vyote. Kila anachopata kwa siku anahakikisha hicho anakibugia chote. Wamama oye. Wamama punga mkono hivi. Unapoachiwa budget na mmeo, Kama wewe ni mama unayeshughulika na familia na vitu vidogo vidogo, hata kama unafanya vitu vikubwa, baba anapokuachia bajeti, ile bajeti nakwambia hivi, usile yote. Yaani kama ni maandazi, kama sijui ni mchele, kama sijui ni unga, hakikisha unafanya fanya vyote, lakini lazima kumbuka, Mchungaji Mahundi tarehe 9 mwezi wa 11 2025 alisema hivi, katika bajeti ninayoachiwa ya chakula na matumizi ya nyumbani, lazima nichukue sehemu niweke mahali. Wamama mnaniangalia vizuri eh? Chukua, weka mahali, inua mahali fulani hivi, weka hapa. Iko siku ya hali. Maneno haya ninayosema nyinyi wamama yazingatieni sana. Chukua, weka mahali unapajua wewe, wala sio lazima mmeo ajue, kwa sababu kuna siku ya hali mmeo atasema hivi, leo kweli sina kitu kabisa. Mama mwenye akili nzuri huwa anaenda kuinua pale, anachota kidogo, alafu anamwambia mume wake, usipate shida, wewe nenda tu kazini, Mungu wa mbinguni akutangulie, lete mikono yako. Rabo saya kali amayanta, nenda. Akirudi anakuta papatio kamekaa hivi. Sasa akianza kuuliza vipi, mwambie baba, wala usipate shida. Katika maisha yetu unaniachiaga vya kuzidi. Kwa hiyo leo pale pa kuzidi nimechomoa kidogo. Kula, furahi, nenepa. Na kuambia mwanaume atakuangalia macho sita, atashika na kiunoni, atamfurahia Mungu, atawaza hivi, nina mwanamke mwenye nini? Lakini Januari to Disemba kila unachoachiwa unapiga chote. Zaidi sana unawekeza akiba kwenye vikanga ambavyo siku mbili tu vimeshachuja. Mimi nasema hivi, safari hii hiki kilichotokea, kuna watu wamejifunza mambo. Mko hapa. Mungu naye ni Mungu wa yote. Kuna watu humu nakwambia saizi hapa hivi tunavyoongea, yaani ni kama vile wanasema hivi hivi, mtumishi, hicho unachofundisha hicho akiba. Kwa sababu kuna sehemu zingine zilikuwa zinaendeka kwenye genge, lakini kwa sababu ilikuwa ni kila unapopata ulikuwa unakula chote, huna humo ndani hata kidogo huna. Genge liko wazi, sehemu zingine ziko na amani, lakini una nini wewe kwenye akiba? Una nini? Huna. Unawaza tu, yaani sasa hivi ningekuwa Kariakoo nakimbizana na mitumba. Kaa ndani. Kwa hiyo kuna watu safari hii watu wameenda shule wana degree 6 kwa habari ya maisha haya. Mungu wewe. We Mungu wewe, we Mungu wa maarifa wewe. Nimesema akiba haiwezi kuwapo ikiwa hakuna roho ya nidhamu na kutosheka. Nidhamu ya fedha. Umeshaandika hiyo eh? Nidhamu ya fedha. Wewe una nidhamu ya fedha. Mungu anapokupa unakuwa na nidhamu. Unatosheka na hali. Halafu kwa sehemu uweke akiba. Usile yote. Acha. Hili jambo Mungu ametufundisha vitu vingi.
Chanzo cha kuweka akiba ni moyo wa kuridhika na kuepuka tamaa. Chanzo cha kuweka akiba ni moyo wa kuridhika na kuepuka tamaa. Ili uweke akiba, jiepushe na tamaa. Acha kutamani kila kitu unataka uwe nacho, kila kitu unatakiwa ule, kila kitu unataka. Hey, hey, hey. Acha. Tosheka. Chanzo cha kuweka akiba ni moyo wa kuridhika. Ridhika na kuepuka tamaa. Wamama, wamama jamani, wamama. Tamaa. Kuna wamama wengine mna tamaa sana. Ngoja niwape mifano, na mfano mkubwa katika Biblia ni ule ambao tumesoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo tumesoma kwa habari ya Yusufu. Pale tunaona mfano mzuri namna Mungu alivyomtumia Yusufu kutafsiri ndoto ya Farao ili afanye nini. Na hakika Misri ikawa ina vyakula vya kusaidia mataifa. Wewe sikiliza, katika jamii unayoishi, familia unayoishi, katika jamii huko unakokaa, kwa sababu ya kupewa akili hii, lazima ujue hali inapotokea watu wakimbilie nyumbani kwako, watu waje kwako waseme hivi, tumezidiwa, nimezidiwa na hali fulani, nakimbilia kwako, naomba msaada. Anapokuja wewe unaenda kwenye akiba, unachukua akiba, unamsaidia huyo mtu. Wewe Mungu anakuangalia kama taifa lenye kutoa nini? Msaada. Watu wa Mungu, haleluya. Ehe. Na kwa sababu hiyo Mungu atakuamini. Na kwa sababu hiyo Mungu ataziruhusu baraka zije nyingi kwako. Na kwa sababu hiyo Mungu atafungua akili yako upate ufahamu unaozidi. Na kwa sababu hiyo Mungu atakupa wepesi ya unayoyafanya yafanikiwe. Kwa sababu gani? Wewe ni taifa linalosaidia mataifa mengine. Nenda ukawe taifa linalosaidia mataifa mengine. Sema haleluya. Wewe ukawe unasaidia familia zingine, unasaidia koo zingine, unasaidia majirani. Lakini wewe usiwe sehemu ya wapumbavu wasioweka akiba. Wakati wa hali unapokuja, wewe ni wa kusaidiwa. Hey, hey. Acha. Usiwe hivyo. Kwa sababu pale tunaona aliambiwa weka akiba katika muda huu wa unono, katika muda huu wa utele, weka akiba ya miaka 7 baada ya miaka 7 hii ya furaha ya utele. Sasa weka akiba kwa ajili ya miaka 7 inayokuja ya njaa. Akiba hiyo iliokoa mataifa mengi. Unafundishwa nini hapo? Mungu hutumia hekima ya akiba kuokoa kizazi chako. Yaani Mungu anatumia hekima ya kuweka akiba ili kukiokoa kizazi chako. Jinsi ya kuweka akiba. Jinsi ya kuweka akiba. Namba 1. Jinsi ya kuweka akiba. Namba 1. Panga bajeti. Yaani tengeneza kipato chako kwa mpangilio. Panga bajeti. Hey, wamama hey. Wamama, wekeni bajeti, sawa? Namba 2, epuka matumizi yasiyo na lazima. Yaani jifunze kusema hapana. Jifunze kusema hapana. Jifunze mpendwa kusema hapana. Sio kinachopita pale nyumbani, kila kinachopita unabeba.
Wakati mwingine sema hapana, hata kama unakipenda sana, sema hapana. Sio kila unapoenda kununua mchele basi ukikutana na viatu si vya aina gani umeshabeba. Yaani unatoka umebeba mchele kutoka dukani, umepita umekuta umemwaga pale masandos. Sasa ukishawishika tu, unajua mama, hey, hii shilingi 3000 tu, 1500. Leta hii, weka hapo. Leta na hiki, weka hapo. Hapo viko hapo. Unaondoka navyo nyumbani. Ukifika pale unavaa siku ya kwanza, ya pili huvai tena. Tupungiane mkono hivi. Wamama, haleluya. Kuna vitu ulinunua umevaa mara hii, haujavaa tena, vinapigwa vumbi. Ile ni hela, unajua. Ungekuwa umeweka akiba katika miaka yote hiyo ya kukusanya kusanya ulikokusanya, ungekuwa na labda na milioni 20. Hujaanzisha mradi. Sagura sagura. Kuna siku moja nilisema hivi hapo. Nilisema kuna watu akiondoka na hela harudi nayo. Yaani shida ni kuondoka na hela. Kwa hiyo huko anakoenda chochote kitakachotokea, ili mradi hela imefanyaje? Imeisha. Vitu vingine unanunua, ukifika nyumbani unashtukia nyumbani kwamba si kitu nilichokinunua. Yaani hicho ulichonunua si chochote, hakifai kwa yoyote. Kwako hakifai, hata kwa jirani unashindwa kupeleka, hujui umpelekee ni cha kiume au cha kike. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umewahi kununua kitu alafu unafika nyumbani, yaani unawaza hivi, hiki nimenunua kinatumika wapi? Hata wewe hujui yani kinatumika wapi. Hey, watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Mtikize mwenzako mwambie weka akiba wewe. Acha kuwa makusanya. Unakusanya visivyokusanyika. Umevirundika pale nyumbani. Alafu sasa wakati mwingine unakuaga hata sijui ukumbuki kwamba hivi situmii, ukawape watu. Nimesema hivi, epuka matumizi yasiyo na lazima. Jifunze kusema hapana. Muhimu sana. Methali, kitabu kile cha Methali, Methali 21:17a. Methali 21:17a anasema hivi, mtu apendaye anasa atakuwa maskini. Mtu apendaye anasa atakuwa maskini. Usiukaribishe umaskini nyumbani kwako kwa kuwa mtu usiyekuwa na, yani lazima uwe mtu wa mipaka. Jifunze kusema hapana, hiki sinunui, hiki sitaki. Umekaa nyumbani kwako, kila anachopitisha wale wanaopitisha wale, sio kila kitu nachukua. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Si kila mua anachopitisha wewe ubebe. Wao wanapitisha, wako wanafanya biashara, si ndio jamani? Sasa hivi toka asubuhi kikipita hiki, njoo. Shilingi ngapi? 2000. Punguza kidogo. Haya, umeweka. Muha mwingine huyo. Mabeseni, wakati mabeseni mengine unayo huko ndani. Beseni linanunuliwa linawekwa hapo. Kidogo chujie nazi. Yaani Yaani Ikifika jioni vitu ulivyonunua mnakopa. Haya, ngoja huko chini utakuja kuona kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ustahimilivu wa kitu kikiletwa mbele yako, ndo hapo nimesema sema nini? Hapana. Sio dhambi, lakini ni dhambi sana sasa, kwa sababu kimeshafika nyumbani, kimeletwa, wamekusaidia kuleta, basi lazima uchukue. Huna hela, unakopa. Na inawezekana ulikuwa na kaakiba kako unaenda kuchukua kwa ajili ya kununua vitu ambavyo havina msingi. Jifunze kusema hapana. No, yes. Yaani kuweka akiba ni pamoja wakati mwingine na maisha yako. Yaani jiwekee akiba pia. Yaani kuweka akiba maana yake kutunza. Si nimewaambia pale kuhifadhi kwa ajili ya kesho. Wakati mwingine Mungu akusaidie pia kuweka akiba ya maneno, maongezi unayoongea. Weka akiba mengine. Sio yote unatoa leo. Yaani leo hii unamaliza yote, unasema yote. Weka akiba kwa ajili ya kesho. Na kesho nayo ipo ya kuongea wewe. Tatu, jinsi ya kuweka akiba. Namba 3. Weka akiba zako sehemu salama. Weka akiba yako sehemu salama. Weka akiba zako benki kama ni fedha, kama ni fedha weka huko benki na sehemu zingine ambazo wewe unaona zinaweza zikawa ziko salama. Na wakati mwingine weka akiba kwenye assets. Yaani kama ni fedha, wakati mwingine nunua asset iwe kama akiba. Kama huwezi kupeleka hela benki, sikiliza, nenda kanunue shamba, nenda kanunue kiwanja, nenda kanunue kile ambacho kesho na kesho kutwa nakwambia hivi, wewe utaonekana mtu wa thamani sana. Nunua asset, nunua mashamba, weka, nunua viwanja, weka. Sio unanunua vitu unarundika ndani vinaoza. Weka akiba ya fedha, kanunue shamba. Weka akiba ya fedha, nunua kiwanja. Weka akiba ya fedha, fanya vitu ambavyo kesho faida yake ni kubwa. Usifanye vitu ambavyo kesho inakuwa ni useless. 4, weka malengo ya akiba. Yaani akiba lazima uiwekee malengo. Kwamba nataka kuweka akiba hii ili nije nifanyie nini? Labda nije nisomeshe watoto, labda nifanye biashara, labda nijenge nyumba, labda nifanye kile na kile. Kama nilivyosema, unaweza ukanunua mashamba, ukanunua nyumba, ukanunua na vitu vingine. Sio mbaya kununua vitu vya kutumia, sijasema hivyo. Lakini lazima uwe na malengo. 5, mshirikishe Mungu katika hiyo akiba unayoweka. Kumbuka kuwa Mungu ndiye akupae nguvu za kupata hizo akiba. Mshirikishe Mungu. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu ndiye anayekupa nguvu ya kupata hizo akiba. Andika faida ya kuweka akiba. Faida ya kuweka akiba. Andika vizuri sana. Faida ya kuweka akiba. Faida ya kwanza, inaleta utulivu wa moyo. Mtu mwenye akiba, sikiliza, na utulivu wa moyo. Hey. Haya yaliyotukuta, yaliyopita hapa, watu waliokuwa na akiba ndani walikuwa na utulivu kuliko yule ambaye hana. Mioyo ilikuwa inalipuka namna hii kwa sababu huna akiba.
Lakini ukiwa na akiba, sikiliza, kuna watu walikuwa wanasema, we boda we, hey, uko wapi? Niko nani fulani. Sikiliza, piga kona hivi niletee mchele. Boda anatafuta uchochoro, sasa cha anapishana na jamaa, anaenda anachukua mchele, anapeleka nyumbani, kwa sababu una akiba, unampa hela, anaondoka. Si ndio jamani? Utulivu wa moyo unakuwepo. Lakini sasa umewekwa ndani, umetulizwa, tulia, akiba huna, moyo utakuwa na amani. Kwa hiyo akiba inaleta nini? Utulivu wa moyo, kwamba yote kwa yote niko ndani, yote kwa yote kwenye situation kama hii, yote kwa yote kwa sababu ya haya mambo, yote kwa yote kwa sababu ya haya yanayotokea, lakini nina akiba, nina uwezo wa kupiga simu, wa kuagiza, mchele unakuja, kanyama kanakuja, mchicha utaletwa. Kuna watu akiba yako hiyo itakuwa ni nguvu yako kumuita mtu aje nyumbani kwako. Sema haleluya. Huna akiba utamuita nani? Hivi unamwambia nani? Unamwambia nani huyu nani? Beni. Beni, niletee mchele. Huku mchele umepanda bei, kilo shilingi 12,000. Unaishia hapo. Lakini ukiwa na akiba, moyo unakuwa na amani. Anasema hata kama ni shilingi 20,000 lete. Una akiba. Wapendwa, nyosha mkono hivi, sema haleluya. Ehe, weka akiba. Weka akiba. Kwa nini? Inaleta utulivu wa moyo, namba moja. Namba mbili, inakuza nidhamu ya kifedha. Inakuza nidhamu ya kifedha. Yaani ukiweza kuweka akiba, wewe ni mmoja ya wanaoweza kuwa na nidhamu ya fedha. Mimi nasema hivi, wapendwa, kuna watu mtu akipata hela, yani halali mpaka iishe, anahangaika nayo. Mtu wa namna hiyo huwezi kufika mahali ukawa mtu mkubwa. Wakati mwingine pesa iko ndani, wewe umetulia. Sio lazima ukiwa na hela uhangaike nayo mpaka unahakikisha imeisha. Kuna kitu naongea hapa, eh? Yaani sio lazima ukiwa na hela uitumie. No. Una pesa lakini umeweka hapo, hakuna sababu ya kuitumia. Na ili usiwe na sababu ya kuitumia, lazima uwe na budget. Usipokuwa na budget, pesa utaitumia ovyo ovyo. Na fedha ukiitumia ovyo ovyo bila hela kutulia nyumbani, sikiliza, pesa inakimbia. Umewahi kuona watu wanakimbizana na hela? Yaani kwa sababu amepata pesa, hana utulivu. Ukimwambia bwana leo kuna nani, kuna zone, anasema mimi niko busy, anahangaika na hela iishe. Mimi sinawaona. Yaani mimi ngoja niwaambie. Mimi mchungaji Mahundi, mimi nikifanya tu ni zoom namna hii, naona Mungu amekupa kahela hii kwamba mwanangu, ngoja nimjaribu na hii. Namba mbili. Namba tatu, inakuandaa kwa maono makubwa. Akiba inakuandaa kwa ajili ya maono. Akiba inakuandaa. Ukiwa na akiba unakuwa unaandaliwa kwa ajili ya mambo makubwa. Ukifikisha akiba ya kutosha, hiyo akiba inakuandaa kuwa na maono. Ndani benki, ukiwa na akiba ya kifedha au asset, zinakuandaa kwa ajili ya maono yako. Utakuwa na maono kwa ajili ya mambo makubwa. Huwezi kuwa na maono mpendwa kama huna akiba. Unawaza kununua sijui kitu gani, una nini? Inakuandaa kwa maono makubwa.
Namba inayofuata inakuweka mbali na madeni. Unaona hapo eh? Yaani akiba yenyewe inakulinda na madeni. Huwezi kuwa na madeni. Yatoke wapi wakati una akiba? Kama kuna kitu unataka kununua, basi unachukua akiba unanunua, sio unakopa. Inakuweka mbali na madeni. Kipengele kingine, inakupa nafasi ya kuwa baraka kwa wengine. Yaani akiba inakupa nafasi ya kuwa baraka kwa wengine. Methali 13:11 anasema, mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumae kidogo kidogo atazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mali ipatikanayo kwa haraka itapungua, bali yeye achumae kidogo kidogo atazidishiwa. Kuchuma kidogo kidogo maana yake nini? Umepata shilingi 10,000, umetoa fungu la 10, chukua shilingi 1,000, weka akiba. Unajua leo nafundisha kitu fulani hivi. Hebu nipungieni mkono kwanza. Mimi nawaambieni kama mtumishi wenu, mchungaji wenu, nenda kaweke akiba. Weka akiba. Mali ipatikanayo kwa haraka itapungua, bali yeye achumae kidogo kidogo, yeye achukuae kidogo anaweka akiba, kidogo anaweka akiba, huyo hakika hicho anachoweka kidogo kidogo kikawa akiba. Atakapoenda kuanza kitu, hata anza kwa vurugu kama huyu aliyepata kwa jumla milioni 100. Sikiliza, wakati hujawahi kushika hata milioni 3 ukapata milioni 50, mpendwa, mjini tutakujua. Hiyo faida. Hasara, andika hasara au madhara ya kutokuweka akiba. Hasara au madhara ya kutokuweka akiba. Namba 1, yaani kama huna akiba, namba 1, unakosa utulivu na amani ya moyo. Daima huihofia kesho yako, huwa unakuwa na mashaka makubwa na kesho yako. Mtu ambaye hana akiba hana utulivu wa moyo, muda wote ana hofu na kesho. Namba 2, huangukia madeni na aibu. Madeni huleta utumwa wa kifedha. Huangukia madeni na aibu. Mtu kama huna akiba, uweke akiba, lazima utaangukia madeni halafu na aibu. Madeni huleta utumwa wa kifedha. Namba 2 hiyo. Namba 3, hushindwa kukubaliana na majaribu. Hushindwa kukabiliana na majaribu ya maisha. Yaani mtu ambaye hana akiba hawezi kukabiliana na majaribu au majanga au situation yoyote ile ya ghafla. Kwa hiyo akiba yenyewe kule juu niliwaambia ni kinga ya aibu. Ukiwa na akiba inakuzuia wewe kuaibika, inakuzuia wewe kuwa na madeni. Namba 4, waweza kupoteza fursa za muhimu. Kama huna akiba, inaweza ikaja fursa ikakutesa moyo kwamba ningekuwa na milioni 5 hapa, hii hapa ningeweza kufanya hiki, hapa ningeweza kununua hiki, hapa ningeweza kukifanya. Kwa hiyo ukikosa akiba, Yaani madhara ya kutokuwa na akiba, unapoteza fursa za msingi, za muhimu. Mtu anakuja anakuambia nina shamba langu, nina shida. Shamba langu eka 5. Kwa kweli lile nauza milioni 100. Lakini nina shida mpendwa, hebu nipe milioni 50. Ah bana, hiyo 50 bana, nipe hata 30 kama unayo ndani. Umechukua. Kwa hiyo hiyo ni fursa unakuwa umeipata kwa sababu umeweka nini? Akiba. Namba 5, anasema kukosa kusaidia wengine kwa wakati sahihi. Ukiwa huna akiba huwezi kusaidia watu wengine, wazazi, watoto na mambo mengine kwa wakati sahihi. Kwa nini? Huna akiba. 6, ukikosa akiba waweza kupoteza heshima na uaminifu. Hiki kipengele kigumu sana hapa. Namba 6, ukikosa akiba waweza kupoteza heshima na uaminifu. Watu wengi sana wameingia kwenye aibu, wameshindwa kuaminiwa kwa sababu tu ameshindwa kutatua tatizo fulani la fedha ndogo sana. Mwisho wa siku huyo mtu anaingia kwenye nini? Aibu. Watu wa Mungu, ninyi wa Efatha, ninyi wa Bubujiko, hiki ninachofundisha ni Mungu anaongea na nyinyi. Sema haleluya. Weka akiba ili uondokane na aibu zingine. Unaweza ukakutana na aibu, mtoto amefukuzwa shule. Unaweza ukakutana na aibu, jambo limetokea la ghafla. Unashindwa hata shilingi 5,000 haipo. Kuna mambo yanatokea ghafla, wapendwa. Kuna mambo hapa yamepita siku chache tu hapa. Wewe jamani, watu wamezungumza mengi. Tatizo ndani hamna kitu. Nenda jifunze kuweka akiba mahali ambapo ni salama, halafu jiepushe kupeleka mkono kwenye akiba. Acha, iache ikae. Hiyo ni kwa ajili ya wakati wa hali. Ukikosa akiba waweza kupoteza heshima na uaminifu. 7, bila akiba huwezi kuwa na maono. Kinyume chake huishi maisha ya leo leo na leo, maisha ya leo leo na liishe leo leo. Bila akiba huwezi kuwa na maono. Kinyume chake huishi maisha, yani mtu ambaye hana akiba, hawekagi akiba, huwa anaishi leo leo, liishe leo leo. Kinachopatikana leo kinaisha leo leo. Kesho naamka kwa ajili ya kesho. Maisha hayo wapendwa, ninyi watu ninao wachunga, naomba yakatae. Kataa kabisa maisha ya kuishi leo leo. Umeuza mchicha, hela yote unamaliza leo, kesho naamkia mchicha unamaliza kesho hela yote. Hayo sio maisha. Usiishi maisha ya leo leo, liishe leo leo. Acha. Acha. Mtu ambaye anaweka akiba, Mungu huwa anamwangalia kwamba ana mpango wa kesho. Anajua mi Mungu wake nipo kwa ajili ya kesho yake. Lakini kama ukimaliza leo leo, yani Mungu hata kama anafanya chochote kwako, sasa lawama ya nini? Kwa sababu kesho umeshaila. Sema amina. Hey, kesho umeshaila. Methali 29:18 anasema pasipo maono. Methali 29:18, Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Ipi? Kaweke akiba. Sheria gani? Kaweke nini? Akiba. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo mimi naweka akiba, kwa sababu ni tabia yako. Ehe. Kwa nini tabia ya Mungu kuweka akiba? Mungu alimwambia Adamu, akamwambia hivi, sikiliza, katika kondeni kuna 1, 2, 3, hivi ndio vitakuwa vyakula vyako. Manake vitakuwa, manake kamwekea nini Mungu? Akiba. Andika hitimisho la somo. Andika hitimisho la somo. Andika hitimisho la somo. Namba 1. Mungu anathamini sana watu wenye hekima ya kifedha. Hekima ya kifedha au hekima ya fedha. Mungu anathamini sana watu wenye hekima ya fedha. Namba 2. Akiba ni kanuni ya kiroho na ni njia ya uaminifu. Very strong message. Very strong. Akiba ni kanuni ya kiroho na ni njia ya uaminifu. Mtu anayeweka akiba, nawaambia na Mungu shahidi ninachoongea, mtu yeyote anayeweka akiba ni mwaminifu katika mambo yote. Yaani anaweza kuwa mwaminifu hata kwenye ndoa yake. Mtu anayeweka akiba, yani kabisa anaweka akiba na anajua hii ni akiba, anakuwaga mwaminifu. Hata ukija ukamwambia bwana tufanye 1 2 3, huyu mtu ni mwaminifu. Hawezi kukusaliti hata siku moja, hata kusaliti, ni mwaminifu. Lakini mtu anayeshindwa kuweka akiba, huyu ni mtu mwenye maisha ya ovyo ovyo. Leo huu msumari ninaogonga ukaweke nini? Sema kwa nguvu, ukaweke nini? Watu wote semeni, ukaweke nini? Nimesema akiba ni kanuni ya kiroho na ni njia ya uaminifu. Luka 16:10. 16:10 Luka anasemaje? Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Kuweka akiba ni njia pia ya kuhifadhi baraka za Mungu zipate kudumu. Andika vizuri sana. Kuweka akiba ni njia pia ya kuhifadhi baraka za Mungu zipate kudumu. Mtu anayeweka akiba manake anamwambia Mungu, baraka zako naziweka hapa zipate kudumu. Sio baraka umebarikiwa leo, leo leo hii unamaliza. Wewe sio mpango, na huo sio mpango wa Mungu. No. Tufike mahali tubadilike kanisa. Kuweka akiba ni njia pia ya kuhifadhi baraka za Mungu zipate kudumu. Kile Mungu anachokubariki nacho, ukiweka akiba, wewe unakuwa sehemu ya mpango wa Mungu wa kuzihifadhi baraka za Mungu. Baraka za Mungu hazitakiwi kuzimaliza. No. Ndio kwa maana ukisoma Biblia, watumishi wa Mungu waliobarikiwa na Mungu waliacha urithi kwa watoto wao. Waliweka akiba ili watoto wao waje nao wazione. Ukimwona Ibrahimu utaona Ibrahimu kuna mwendelezo wa akiba aliyoiweka.
Watoto wake walikuja waliziona baraka za Mungu. Aliweka nini? Akiba. Ukimsoma Daudi hivyo hivyo. Kwa hiyo akiba unaiweka katika jumla niliyoisema, lakini akiba nimeeleza vizuri kwamba katika hiyo akiba unatakiwa kuwekeza katika Mungu. Kwa sehemu ya akiba yako unatakiwa itumie kwa Mungu na uitumie kwa ajili ya maisha yako. Lakini kuweka akiba ni agizo ninalokupa leo tarehe 9, ili kumbukumbu ya akili yako ikakumbuke katika maisha yangu, mimi nina akiba gani? Lipi litakalotokea akiba yangu itanilinda na aibu? Kipi kikitokea mimi naweza kukimudu mwenyewe? Watu wengi likitokea jambo huwa wanaanza kupiga simu. Watu wengi wakikutwa na jambo wanaanza kutafuta msaada pembeni kwenye nyumba za watu. Watu wengi wakikutana na matatizo hawezi kusolve yeye, lazima apige simu, lazima aende mahali. Sio, tubadilike wapendwa, haleluya. Je, likitokea jambo leo, wewe kama wewe, hilo jambo likitokea, unaweza kumudu kulitatua? Una akiba ya kuweza kusolve hicho kilichotokea? Swali hili jiulize, nenda nyumbani, kaa nyumbani pale, sema hivi hivi, we sema tu, kikitokea kitu fulani hivi kama kinatokea, mimi naweza kumudu kusolve hilo tatizo? Ukiona unawaza kama likitokea jambo fulani, halafu ukiwaza unaona uko empty, kaa chini, anza kulia, Mungu nisaidie, sina akiba. Na mchungaji Mahundi alinifundisha niweke nini? Akiba. Narudia hii sentence. Ukiona unajadili na akili yako juu ya mambo yanayoendelea kwenye familia yako, lakini unaona hivi, yani kama inaweza kutokea jambo fulani, yani hapa nimeaibika. Yani ukipata jibu kwamba hapa nimeaibika, maanake huna nini? Mbona msemi? Maanake huna akiba. Hivi mtoto huyu darasa la 7 hii akifaulu hivi naweza kumpeleka shule? Ujumbe wangu, andika. Andika ujumbe wa mchungaji. Namalizia. Ujumbe wa mchungaji. Huu ulikuwa ujumbe wa Mungu. Ujumbe wangu mimi. Andika hivi. Mimi nasema hivi, ujumbe wangu kwako. Sasa wewe unajua unaandikaje. Ujumbe wa mchungaji kwangu. Usitumie chote ulichopata leo, kwa sababu Mungu ana makusudi na kesho yako. Narudia. Usitumie chote ulichopata leo, kwa sababu Mungu ana mpango. Kwa sababu Mungu ana kusudi na kesho yako. Namba 2, au kipengele kingine hicho, sijui kama umeandika vizuri. Ujumbe wangu kwako, namba 1 hiyo, narudia. Usitumie chote ulichopata leo. Yaani kama mshahara, usitumie wote. Usitumie chote ulichopata leo, kwa sababu Mungu ana mpango, ana makusudi na kesho yako. Kwa hiyo kwa sentensi hii, ukila yote leo, Mungu hana mpango na wewe kwa kesho. Kwa nini? Ngoja niwape mfano. Okay, ngoja nimalizie hapo. Andika kipengele cha pili. Andika kipengele cha pili. Kipengele cha pili kinasema hivi: kumbuka mama mjane alikuwa na akiba ya mafuta kunako chupa. Ndipo Mungu kupitia mtumishi wake alimpatia zawadi Alimpatia zaidi, yani alimjaza katika kile alichokuwa nacho. Narudia. Kumbuka mama mjane alikuwa na akiba ya mafuta kunako chupa. Ndipo Mungu kupitia mtumishi wake alimpatia zaidi. Alijaza katika alichokuwa nacho, alijaza kunako akiba aliyokuwa nayo. Tabia ya Mungu wapendwa, kwa kuwa Mungu alishafanya, Mungu anaangalia una nini. Kwa hiyo Mungu huwa anakuja kujaza katika ulicho nacho. Kama hujaweka akiba, Mungu hana cha kuja kukujazia. Ndio kwa maana Mungu anasema hivi, ni heri uwe na imani ndogo kama nini? Haradali. Yaani ina maana Mungu maana yake anasema nini? Anasema hivi, yaani kama huna imani kabisa, Mungu hana kitu na wewe. Hata mpagani mchawi yule kabisa, mchawi typical yule, anakuaga na imani. Wapendwa, haleluya. Anakuaga na imani katika huo uchawi wake, katika namna ya hayo maisha yake. Kwa hiyo wewe angalia huyu mama mjane, yule mtumishi wa Mungu alivyoenda pale akamwambia una nini wewe? Akasema nina akiba. Yamkini alisema nina nini? Nina akiba ya mafuta, kachupa haka hapo. Akasema ehe, katika akiba hii ndio mimi naanzia hapo. Una nini wewe? Hicho ulicho nacho ulichoweka akiba. Kama hujaweka akiba, go. Nenda kaweke akiba. Mungu ataanzia katika akiba ulio nayo. Huo ni ujumbe wangu mimi. Sema amen. Sema amen. Sema haleluya. Hebu muangalie mtu wa pembeni, mwambie hivi, umeweka akiba? Mwambie uwe mkweli. Mwambie mchungaji alianza na tusemezane ukweli. Ehe. Haya, tunarudi kule juu. Mke wa Kaoneka muulize huyu, usimuulize mmeo, kwa sababu wote mnajua mna akiba au hamna. Sasa tuulizane, muulize mwenzako, mwambie una akiba? Mwambie hivi, hebu sema ukweli kabisa, yani wa moyoni. Mwambie wewe umeokoka alafu tuko kanisani. Ehe, haya twende tujadili dakika mbili kwamba una akiba. Beni, mkabe huyu mama, unamuogopa? Mpange, mwambie mama tuelezane hapa. Una akiba? Patrick, una akiba? Funga daftari. Funga daftari lako. Funga daftari hilo. Simama. Tunaenda kuomba maombi mawili hivi. Simama, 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 simama. Inua mikono yako, inua mikono yako. Sema Bwana Mungu. Sema kwa sauti kubwa, E Mungu, nisaidie. Nisaidie kuwa mwaminifu katika kile kidogo unachonipa, ulichonijalia, unachonijalia, utakachonijalia. Nipe kuwa mwaminifu, niwe naweka akiba, niwe naweka akiba. E Bwana, kwa siku unaponipa nisile chote, niweke akiba. E Bwana Mungu wa mbinguni, wewe ndio chanzo cha akiba. Kuanzia leo, ewe mikono yangu, ewe mikono yangu, pokea kuweka akiba. Kila roho inayozuia nisiweke akiba. Wewe ni roho ya umaskini. Kuanzia leo, kwa kidole hiki hapa na kuonyesha wewe roho ya kutokuweka akiba, na kukemea kwa jina la Yesu. Achia mikono yangu, lazima niweke akiba, lazima niweke akiba. Sema, ee Mungu, nipe hekima ya kupanga, kutunza na kutumia kwa utukufu wako. Kuanzia leo, kuanzia leo, ee Bwana, hekima yako ya kupanga mambo, ya kutunza na kutumia kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu. Sema, ee Bwana, nifundishe nidhamu ya fedha na moyo wa utoaji. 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 Hebu mshike mtu mkono, kila mtu wawili wawili, chap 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 chap, shika mtu, sema, e Bwana, huyu niliyemshika, e Mungu wa mbinguni, mpe kuwa na moyo wa nidhamu ya fedha. Kuanzia leo, mikono yake hii isiwe ya kutapanya, isiwe ya kutapanya. E Mungu, mpe nidhamu ya kifedha na moyo wa utoaji. Hebu muombe, omba, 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 muombe. Peleke mbele za Bwana, mwambie Mungu, mpe nidhamu, mpe nidhamu ya kifedha na moyo wa kutoa. Awe anatoa kwa ajili yako na kazi yako, awe anatoa kwa ajili ya watu wengine, kile unachomjalia. E Mungu wa mbinguni, Baba, watu hawa nawaombea. Mungu wa mbinguni, nainua mikono yangu hii, nawaombea watu hawa, wakawe na nidhamu, wakawe na hekima, wakawe na hekima. Baba, wakawe na hekima, wafundishe nidhamu ya fedha na moyo wa kutoa. Ororosa ya kaliamayata, wape hekima ya kupanga mambo, kutunza na kutumia kwa utukufu wako. Orobosia ntererebosha kaya mayanta. Watu hawa Baba ulionipa, Mungu wa mbinguni, wewe wape hekima, wape hekima ya kupanga mambo, ya kutunza mambo, ya kutumia kwa utukufu wako. Wape Baba, wafundishe nidhamu ya fedha, wakawe wanaweka akiba, wakawe wanaweka akiba. Roho inayowazuia wasiweke akiba, leo ninaibomoa, leo ninavunja hiyo roho, leo ninaharibu mpango wa Ibilisi wa kuzuia watu wa Mungu wasiwe na akiba. Kuanzia leo natangaza bubujiko, lazima watu hawa wakawe na akiba katika mabenki fedha, wakawe na akiba Baba katika asset, wakawe na akiba ya maneno yao, wasio wanaongea kupitiliza. Robobo sika ya mayantara bakolia korobosaya. Piga makofi ya shangwe, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Inua mikono yako, sema, e Mungu wa mbinguni, nipe neema ya kuwa baraka kwa wengine, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Takatifu. Sema amen. Sema tena, inua mikono, sema e Baba, nipe kuwa baraka na nibariki wengine, kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kuanzia leo sitakuwa mchoyo, kwa sababu neno limesema wape watu 7 hata 8, wape vitu, wape. Nipe kuwapa watu 7 hata 8, kwa sababu sijui siku yangu ya kesho. Wewe Mungu ndiye unayejua hali ya nchi, wewe ndiye unayejua. Nipe kuwapa watu vitu, watu 7 hata 8. Kuanzia leo mimi ni mtu wa kuchangamka. Jipigie makofi mwenyewe ya shangwe. Oh, sante Yesu.
Yeah. Asante Yesu. Asante Yesu. Piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi. Sasa nisikilizeni. Sikiliza. Kuweka akiba sio mchezo, na kuweka akiba sio jambo la dogo. Mimi ninayeongea, mimi nilikuwa muhanga. Si nimesema tu wa kweli? Mimi nilikuwa muhanga wa hiki nilichofundisha. Kwa kuwa nimeshinda, na kwa maana nimefundisha. Sasa kuweka akiba sio kwamba ibilisi anafurahia, na wala sio, usidhani kwamba shetani anataka uweke akiba. Kwa nini? Kwa sababu muda wote ibilisi anataka uaibike. Na katika maisha haya kawaida, aibu inayompataga mtu ni pale anapokuwa amekosa, yaani hana. Hiyo ni aibu mbaya. Sasa shika hela, chukua hela nayo. Lakini wewe uliye na shilingi 10,000 mwenye imani kama hivi ninavyofundisha, chukua shilingi 10,000, shika. Tunaenda kuweka agano la kuweka akiba. Nenda kumwambia Mungu, Mungu, nataka kila unachonipa niwe naweka akiba. Usichukue kama una shilingi 10,000 unachukua shilingi 5,000. Kama una shilingi 10,000 chukua. Mungu, nasimamisha watumishi wako, wananena neno lako. Ninaenda kuweka hii sadaka iwe agano langu la kutokuaibika, kwa sababu nitakuwa na akiba katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu ngoja kwanza, hebu acha mazoea, fanya hiki nilichosema. Kimbia, njoo weka. Wakati unaweka sema neno hapa, njoo weka.
Mungu Baba, nimesikia habari
Semea, semea, usije tu sema kwamba Mungu umenipa cha kupata, unanipaga, lakini siwekagi akiba. Nataka kuweka akiba. Akiba ya mashamba, akiba ya viwanja, akiba ya nyumba, akiba nataka niweke. Sema neno. Kuna mtu atakuja kushuhudia. Kuanzia leo hutakosa kuweka akiba. Na moyo wako utakuwa na utulivu ukiwa na akiba. Ukiwa na akiba, moyo unakuwa na utulivu. Weka.
Weka. Weka. Haupotezi, weka. Wewe uliye na hela yoyote njoo weka hapa, weka agano. Una shilingi 1000 ngapi, wewe njoo weka. Haleluya. Mimi na wachu Baba ya habari zako Baba kakuniko macho. Kuna watu wanaenda kuona kwa macho yao, wakiwa na akiba benki, wakiwa na akiba nyumbani, wakiwa na akiba ya assets. Hii Baba macho. Oh. Hebu simama. Simama, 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 simama. Oh, hebu furahi. Simama. Haleluya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Naomba shika ile sadaka ya kumiliki. Karibu. Utamiliki kwa sababu utakuwa na akiba. Karibuni.
Yeah. Yeah.
Sadaka ya kumiliki. Kukaa kunako nafasi.
We Mungu wa uwezo ni wewe tu Baba. Mungu wa uwezo ni wewe tu Baba. Mungu wa walio hai ni wewe tu Baba. Mungu wa uwezo ni wewe tu Baba. Mungu wa mapendo ni wewe Bwana wa mabwana. Mungu wa uwezo ni wewe tu Baba. Uligawanya bahari ya Shamu ni wewe Baba wa mababa. Mungu wa uwezo ni wewe tu Baba. Zaidi yako hakuna kama wewe, hakuna mwingine, hakuna kama yangu, hakuna zaidi yako, hakuna kama wewe, hakuna mbele yangu, hakuna kama wewe.
Amen. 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 Nimepewa taarifa kesho mtihani darasa ngapi? Form 2. Haya, form 2 au ndugu, kimbia hapa mbele. Wakati unakuja hapa mbele, wale walioweka nadhiri yao ya kutoa sadaka ya ujenzi, karibuni. Form 2 kimbia, au kama una mtoto form 2 kimbia mbele. Twende haraka, twende haraka, twende haraka, twende haraka. Una mdogo wako, mtoto, una ndugu.
Wewe Mungu wa uwezo ni wewe tu Baba. Mungu wa uwezo ni wewe tu Baba.
Amen, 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 amen. Weka. Inua mikono yenu. Inua mikono. Tunaenda kuwaombea watoto wetu, ndugu, wadogo zetu, yamkini whatever.
Inua mikono, sema Bwana Yesu, agizo lako tusimwache elimu apite aende, tunatakiwa kumkamata. Kwa hiyo watoto wetu, vijana wetu wa form 2 kesho wanafanya mtihani. Kwa hiyo kwa kuwa umesema elimu akamatwe, sisi wana wa nabii tunaagiza ewe elimu, kuanzia sasa umekamatwa kwa ajili ya vijana wetu wa form 2. Kuanzia sasa tunakuagiza wewe elimu, katika jina la Yesu, nenda ukawafanye vijana wa form 2 wote wafaulu katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sema amen. Inua mikono yako juu. Baba Mungu wa mbinguni, na bariki tulichosema kimekuwa na ndivyo itakavyokuwa. Wao ni kichwa, wao ni wa juu, wao ni wa kwanza, sio mikia, sio wa chini, sio wa mwisho. Tumesema haya kwa imani, tumekiri. Sema amen. Yamekwisha. Nendeni, wameshafaulu. Kuna wengine wanamshukuru Mungu, tuliomba hapa darasa 7 wafaulu watoto wao. Kuna wengine wamepiga AA zote. Wewe unaonaje mpaka hapo? Sio ujanja, sio ujanja, ni neema ya Mungu. Watu wa Mungu, haleluya. Ni neema ya nani? Ya Mungu. Tuna wageni leo. Hebu inua mkono mgeni. Mgeni kabisa, siku yako ya kwanza kuja leo. Simama tafadhali. Simama hapo ulipo, simama, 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 simama. Wageni wetu, wageni, wageni. Tunaomba kimbia hapa mbele kidogo tukuone vizuri. Njoo, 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 njoo. Njoo, kimbia, kimbia, kimbia kidogo. Unaweza kuvua viatu vyako kidogo hapo. Vua viatu vyako, kimbia hapa mbele. Tunaomba uje tusalimie wageni. Haleluya. Jamani, mbona leo hatujawapigia makofi yenye afya? Wow. Embo wageni wetu mtupungie mkono na wenyeji tuwapungie mkono. Ehe. Tunasalimiana hewani. Geukeni kwangu na mimi nipungie mkono. Ehe. Hapo mmeletwa na Mungu, sawa eh? Usione kama umekuja kwa nguvu zako au yule aliyekuambia uje. Ni Mungu amekupa kuja hapa. Wa kiroho. Basi naomba mtumishi wa Mungu atawapa zawadi kutoka kwa Bwana, kwa sababu sisi tunawapenda wageni sana. Yaani nyinyi ni wa thamani sana. Karibu mtumishi.
Mshangilie tena Bwana Yesu kanisa kwa ajili ya wageni. Basi mkono mmoja utainua juu na mwingine utaweka kifuani. Tunawapa zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Zawadi hii sio mpya, utafuatisha maneno ambayo nitasema, na naamini ni zawadi nzuri na utaondoka nayo. Amen. Na kanisa, nyosha mkono kwa ajili ya kuwaombea watumishi hawa. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru siku ya leo imekupendeza niwepo mahali hapa. Ninasimama mbele zako. Wewe umesema nikikukiri wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimeokoka. Leo nakiri Yesu, ingia moyoni mwangu, tawala moyoni mwangu, unifundishe, unielekeze, unijulishe. Saa hii lile jina langu lililokuwa limeandikwa kwenye kitabu cha hukumu nalifuta kwa damu ya Yesu.
Mimi nimeokoka katika jina la Yesu. Nimeokoka kwa jina la Yesu. Nimeokoka kwa jina la Yesu. Tulia watumishi. Basi utatulia, watumishi watakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, watu hawa Bwana wamekubali kukupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, asante kwa sababu wamekiri katika madhabahu yako ya kwamba wameamua kuanza na wewe, ili we Yesu wafundishe zaidi, ili we Yesu wajulishe zaidi katika jina la Yesu. Saa hii tunakataa kila roho ya yule adui wa msalaba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho zote za mizimu, majini kwa jina la Yesu. Roho za matambiko kwa jina la Yesu. Achilia watu hawa, achilia watu hawa. Roho za kichawi kwa jina la Yesu. Achilia, achilia. Watu hawa wametengwa, wametengwa kwa ajili ya Kristo mpaka kule nyumbani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kilichokuwa kinafuatilia maisha yao, roho za magonjwa, magonjwa ya kurithi kwa jina la Yesu, yale magonjwa yaliyojificha, mengine hata yana majina yake, tunakataa kwa jina la Yesu. Watu hawa wawe huru, wawe huru, wawe huru kwa jina la Yesu. Tunatangaza uhuru wao, tunatangaza uhuru wao, tunatangaza uhuru wao, tunatangaza uhuru wao, tunatangaza uhuru wao kwa ile damu iliyomwagika msalabani, ile damu inayotangaza msamaha, ile damu iliyowekwa huru kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wawe huru kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mwema. Tunakushukuru maana unafanya na zaidi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana, asante Yesu, kwa wewe ni mwema. Mshangilie Bwana kanisa.
Amen. Amen. Kama kawaida, naomba waongozeni. Haleluya. Darasa la Roho Mtakatifu, naomba simama. Darasa la Roho Mtakatifu, mlioko darasani tafadhali simameni. Mnakumbuka tulipeana ahadi ya kukutana, lakini kuna mambo yalijitokeza. Ninawaomba, darasa linaendelea kesho kama kawaida saa 10 jioni. Kama mlivyotangaziwa tarehe 29 ni kupakwa mafuta. Kwa hiyo naomba kesho saa 10 wahi hapa. Punga mkono hivi. Darasa la Roho Mtakatifu, haleluya. Haya, kesho mnawahi. Naomba tusimame wote. Tusimame. Hebu inua mikono yako kwa Bwana wa mabwana, sema: Mungu wa mbinguni, asante kwa neema yako, umenifundisha kuweka akiba. E Baba Mungu wa mbinguni, naipenda Jumatatu kwa kuwa imebarikiwa na akiba. Jumanne imebarikiwa, naipenda Jumatano imebarikiwa, naipenda Alhamisi imebarikiwa, naipenda Ijumaa imebarikiwa, naipenda Jumamosi imebarikiwa, na Jumapili Bwana nitakuja mahali hapa nikuabudu wewe, nikiangalia akiba kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya maisha yangu. E Bwana, e Bwana, roho ya akiba ikawe pamoja nami, nikaweke akiba katika jina la Yesu. Amen. Inua mikono. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya watu hawa. Wanapoondoka wamebarikiwa, majumbani mwao wamebarikiwa, mashambani wamebarikiwa, katika biashara wamebarikiwa, makazini wamebarikiwa. Nami nawatamkia kubarikiwa kwao, wala hawatalaanika, wala hawatakiwa, waende na utele, nao wakaweke akiba, kwa sababu Mungu umetangaza akiba. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kila mwenye mwili na pumzi aseme amen. Wakati unasema amina, piga makofi, sema amen.
Sema mimi hapa sitaaibika, sitafedheheka. Mimi ninaenda kuweka akiba kwa ajili ya kesho yangu ambayo Mungu wa mbinguni ana lengo nayo. Amen. Kuna binti huyu hapa, wewe njoo nyuma yako.